Sasa cha kwanza, ili ujue target audience, cha kwanza kuna maswali yako hapo, eh? Lazima wajue wateja wangu ni kina nani, wateja wangu kina nani. Cha pili, hivi kwa Kiswahili persona ni nini? Persona. Oh, nimezungumza little bit English. Persona. Haya, Kiswahili ni persona. Personality, uhusika. So ya kwanza, who are they? Swali la pili, uhusika, customer persona. Tunapozungumza persona, tunazungumzia umri, jinsia, tunazungumzia umri, jinsia, yani kila kitu kuhusu yule mtu. Ndio maana ya customer persona. Kwa hiyo Dukuru ikoje? Kwanza anavaga, najipiga mapafu, yani unaelezea kila kitu cha mtu, ndio mtu anasema, kwani mteja wako ikoje? Ukija kwanza amevaa nguo huku, wana manukato. Alafu unaona wenyewe wameng'aa, sura nzuri zinapigwa AC. Unaona unavyoelezea vile. Ile ndo persona inaitwa. Kwa hiyo ya kwanza wateja wangu kina nani, cha pili ile persona yao. Cha msingi cha muhimu nilikuwa nasema kujua hizi kuna kufanya vitu vya msingi sana kwenye biashara, product development ama service development. Tena hapa Amina, hii inakuhusu sana. Unajua ukimjua mteja wangu ni nani, utaboresha bidhaa yako au utaboresha huduma. Hivi Nyonyo, unajua kwako unauza vitu gani? Nitajie vitu vyote. Clutch bags, fascinator, earrings.
Yaani na vingi vingi tu vya watoto. Yaani nitakavyotoka.
Perfume unazo? Umeona? So product development ni ukishamjua mteja wangu. Kwa hiyo unaweza kumwambia tu umetoka ofisini umechelewa, pitia hapa nitakupa wipes, unafutia makwapa, unajifuta vizuri, unaenda kwenye event ya shughuli. Perfume iko hapa hapa. Kwa hiyo unapomuelewa mteja unasema nimuongezee kitu gani kingine? Ndio maana ya kumuelewa. Ina umuhimu sana. Na ukitaka kufanikiwa kwenye biashara, Mike umenunua, taa umenunua. Sisi kampuni yetu imepewa leseni ya kuuza. So this year tunaleta vitu kutoka China vya kuuza hivyo. You see? Umeelewa ninachomaanisha eh? Ukishamuelewa mteja unaelewa mahitaji yake. Yaani ngoja niwafundisheni kitu. Unamjua kupe, mdudu kupe yule. Aking'ata kwenye hivi damu hata kama kashiba hakuachii. Yaani mpaka afe. Na wewe ndo unachukua hivi vile mfanya biashara ni kuhakikisha huyu mteja wangu kanunua mafuta kwangu, kanunua hichi kwangu, kanunua hichi kwangu. Kwani kibrush kile cha kuogea anatoa wapi? Yaani ni kumtafutia bidhaa nyingine na bidhaa nyingine na muongezee na muongezee muongezee. Alafu usianze kwa tabu Nyonyo. Leta perfume zako hizi ambazo hata kama zisiponunulika wewe unazitumiaga. Weka pale. Clutch kashachukua, hereni kashachukua. Sijui zile kashapendeza. Unamwambia njoo nikunogeshe kishoga yangu kidogo. Hapo sasa anakuambia hii perfume nzuri inanukia vizuri. Nazo pia hizo. Shilingi ngapi? Hii 250,000, hii 130,000, hii 60,000. Nipe 60,000. Unaona ndo tumefundisha biashara nyingine tena tunaendelea humo. Usipomuelewa sasa, utajua nini niongeze nini, anataka nini. Na kila mfanyabiashara ajue hicho kitu. Mteja ananunua mfano mafuta kwako, hana anachokihitaji. Lazima ujue ni huyu mteja wangu alivyo huyu. Kama Amina sasa hivi wewe unauza, unafanya personal care, right? Kama leseni ya biashara na kuruhusu, ongezea vitu vingine ambavyo mtu anavihitajia, alafu visiwe main. Kila biashara mnaiona huko duniani imeng'aa. Yale mnaiona mbele ni zuga, nyuma watu na mabomu.